Kachukue mke wewe, uko unamwogopa nani? Na mgoja mama yangu afe. Ina maana utakufa wewe, mama yako hajafa. Wewe unamsikiliza mama yako kuliko amri ya Mungu kwanza. Kamata amri ya Mungu kwanza. Mama yangu mekaniambia maishani sikae na wake wawili. Kwani atakaa na wewe, yeye unakaa na wewe? Wewe si ndio unakaa nao bwana? Tena wala usijifiche, mwambie mama naoa. Kaja fahuwa hakuja pote hapo, alafu mpeleke mwambie mkwe huyo hapo, ukimtafuna ukimfanya mkwe huyo. Mekidume cha mbegu bwana. Mtu utasikia ana udume mbele ya mama yake. Ndio hana udume, lakini ndio aonyeshe kwamba huyu mtoto ni mtoto ambaye kakubalika, ni mwanamme, sio shoga. Mkwe huyo hapo, ukipenda huyo, usipende huyo hapo. Itakwenda kama mwanamke mzuri, baadaye anakaa na mama kwa vizuri. Mara mama anasema sikutarajia kama nitapata mkwe kama mkwe wangu, mtoto wa kwanza ni akipatikana mwanamke aitwe jina langu. Unaona kesha kashabwaga manyanga kwa sababu ya mwanamke mwema, mwanamke msafi. Leo tutakwenda pati mbili tu. Upande wa pili mwanamme na yeye awe msafi. Kwa hiyo mwanamme mchafu na yeye hapendezi. Lakini tumeanza kwanza kwa mwanamke awe msafi. Kwa maana mwanamme akiwa mchafu, mwanamke anaweza kumfanya mwanamme akawa msafi. Lakini uchafu wa mwanamme unabakia wapi kwamba yeye ni mchafu? Kwamba yeye amebakia kwamba hata kama atanyoshewa nguo, zisafishwe nguo safi, aekwe vizuri na mkewe, lakini bado mtu huyu ni mzinifu. Huyu ni mwanamme mchafu. Mwanamke anajitahidi mpaka kununua nguo zake. Kuna wanawake wengine wanawanunulia waume nguo, halafu anawaambia hebu angalia, kuangalia umependeza, mimi ndio kioo chako. Mwanamke anajisifu sasa, mimi ndiye kioo chako. Na ukiangalia vipi? Uhitaji kioo wewe na mimi, kioo wake zetu. Mwambie hebu nitizame mke wangu, unafaa kutoka? Unaweza kutoka sasa hivi, toka. Utolewe bwana, sio ukurupuke tu mabio kama unafukuzwa umetoka kwenye nyumba ya guruguru. Utolewe ndani ya nyumba. Na yale hayaanzi kwenye mambo ya ndoa tu, pale ndoa inakuwa hii mpaka unamalizia. Bwana Mtume alikuwa akitolewa ndani ya nyumba hata kwenda kwenye nyumba nyingine. Kwenda kwa mke mwingine anatolewa, kwa vile nyumba zake haziko mbali, ni karibu karibu, anatolewa. Leo nani anatolewa na mkewe? Anataka kwenda nyumba nyingine, akatoka mwanamke ambaye ana disiplini nzuri, msafi, hana choyo, hana husda, akaweza kumtoa mumewe, kumpeleka, kumsindikiza angalau miguu miwili mitatu pale nje, wakaagana pale, wakaweza kama akaangalia hakuna mtu, akakumbatiana, wakaenda, basi inshallah kesho, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, na shingo iko begani unaekewa hivi. Kiap. Unasemaje? Kwa hiyo mwanamme akiwa si mzinifu, basi huyo ndo atakuwa mwanamme msafi. Lakini mwanamme hata kama atakuwa anavaa long tie lakini ni mzinifu, mwanamme huyo ndiye mchafu. Na tukasema na mwanamke vile vile akiwa na sifa ya zinaa, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Ndani ya zinaa mna uchafu na ni njia mbaya. Kataja uchafu. Ndani ya zinaa mna uchafu na ni njia ambayo ilikuwa mbaya. Kwa hiyo mwanamume akiwa mzinifu, kwa kweli anamtia unyonge mwanamke. Hata kama atakuwa anapigiwa pasi nguo, anafanywa mambo mazuri, chakula kinakuwa safi, kitamu, kwa sababu mwanamke msafi anapika chakula mpaka kitamu, kile chakula kinakuwa kitamu. Hana muda wa umbea, kila wakati anaangalia chakula hichi atakuja kula mume wangu, je, atakipenda? Na si hicho tu, anatayarisha na chengine, mnakijua? Anatayarisha na chakula chengine, mnakielewa? Nacho hicho anataka kiwe kitamu. Kwa unafikiri chumvi inatiwa kwenye mboga tu? Inawekwa na chakula chengine, sio chumvi hii. Chumvi inayozungumza wenyewe wanawake wanajua kwenye chakula hicho waweke kitu gani mpaka chakula hicho nacho kiwe kina ladha. Imeeleweka? Sitaka niseme mengi.
Naweza nikatoboa ukalia kwa sababu pengine ufanyiwi. Mwanamke ana muda hata wa kulipiga kopo la maji, sio akae kopo la maji anywe, ushaelewa. Matayarisho aliangalau akapige kopo kidogo. Pa, pa, pa. Alafu aje usikilize. Ndio hiyo chumvi yenyewe iliyotoa kwenye hivyo vikorombwezo. Ukisikia chumvi zenyewe ndio hizo. Kwenye chakula hicho kuna na chumvi nyingine mbalimbali zinazosababisha mpaka wanaume leo, eti leo tunawania kwamba wanaume hawana nguvu za kiume. Tunasema bado baadhi ya wanawake hawajajitayarisha. Lazima tushitue hisia zetu, sio kama atajitayarisha. Lazima. Fanya mchezo nini? Maradhi mengine yanatokana kwa sababu wanawake wanakwenda zaidi uchi nje. Kwa hivyo mwanamke akenda uchi nje zaidi, akija kwako kashakuua bwa mkubwa. Tunasema hivyo hivyo kwa sababu kuna vitu tayari kashayayusha havipatikani. Kwa hivyo wewe hata ukitizama nini, hebu angalia, kwani unashughulika na nini? Unasema mkeo bwana hilo pandikizi la bibi, kwani kale wale kuku wa pedu wana utamu gani? Kachukue kikuku cha Pemba kiko iyo iyo, lakini kitizame utamu wake kama mfupa hutovuruga wewe. Kwa nini inakuwa hivyo? Matayarisho bwana, tunasema matayarisho hayajatosha. Anazungumza matusi. Ala, bila matusi ungezaliwa wewe. Bila matusi ungezaliwa wewe, ungezaliwa mimi ningezaliwa. Na watu wote wanajua kwamba wazee wetu wamekaa, lazima wamefanya matusi, lakini ya haki. Na wangekaa tu baba na mama, kama ungepatikana wewe na mimi, wakae kitako tu. Ala. Kwa hivyo dini lazima ifahamishwe. Watu sasa hivi wana vingamuzi vinaonyesha mambo ya utupu, mambo ya zinaa. Sisi mambo yetu ya haki tusiyaseme, kwani tutatoboa. Tushachoka na ndoa chafu, tushachoka na ndoa mbaya, ndoa za kihuni ambazo hazina heshima. Tunarejesha murua wetu, na lazima tuyaseme ili murua wetu urudi. Asosikiliza shauri yake, anosikiliza atafaidika. Na wallahi kuna baadhi ya watu washafaidika, wanaona utamu saa hizi hivi, mpaka mtu afukuzwe, nenda kaswaliisha tena. Bado hata hajaadhini hao. Mchezo fanya mchezo nini, vitu vishatengenea. Mwisho mtu anaweza kuadhini mwenyewe ndani, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka mwanamke asema mume wangu ndio unaswali humu ndani. Nitafanya nini na nishachelewa. Fanya mchezo wewe na vyombo, mambo yashatengenea. Lakini hayo tusifikie kuyafanya, sawa? Tunapotajiwa Allahu akbar, tukimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafiru ila Allah, haraka tukimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tunasema mpaka sasa hivi hali mbaya. Kwa hiyo mwanamume mchafu, mzinifu, mwanamume mchafu mwenye kusimbulia, maneno yake si mazuri, anasimbulia, toa maneno poroja tu. Nimekuchukua kwenu wewe, hakuna lolote mshamba kwenu bwana, dongo tupu. Mkuja leo nyumba ya taizi, mambo mazuri, unakula kwa wakati, nimekutilia mtumishi. Leo ndo unajiona wewe mwanamke usimpumbazi, mimi nitaingiza mwingine mimi. Mwanamke kujitahidi kote, akija mume mkali, kawiva macho utafikiri anavuta bangi, hapendezi, ana maneno mazuri. Wakija wageni wa mke hawataki, wageni wake yeye tu ndo wageni. Siku wanokuja wazee wake, jamaa zake, atanunua kuku, atanunua vyakula vizuri, pika leo, kaja mama leo. Siku anokuja mama mwenziwe anasema mtajijua wenyewe na mama yako bwana. Kuna mijitu mikatili humu, mikatili sana. Innal ladhina yuudhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah. Kwa hakika wale ambao wenye kuwaudhi Kumuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inawafikia duniani na akhera. Wa aada lahum adhaban muhina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tumewaandalia adhabu ambayo yenye kufedhehesha kabisa. Sasa tuone kwamba walladhina yudhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao wenye kuwaudhi waumini wanaume na wanawake, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, kwa hakika wamebeba dhulma na dhambi iliyokuwa ya wazi. Kwa hiyo maudhi ndani ya ndoa si kitu kizuri sana, na wala hakifai na wala kisiwepo, la si hivyo tutapata maisha ya tabu. Hivi sasa maisha ya tabu ndani ya ndoa, hakuna baraka. Mna store ndani ya nyumba ina vyakula, vyoo vyumbani, watu hawana raha, mataizi, gari mlangoni, hakuna raha yoyote, madaktari wa kuwatibu afya zao, na bado maradhi yanakuwepo. Tatizo tunasema ndoa ikiwa si safi, maradhi pia ndani ya nyumba yanatokeza, si kwa baba tu na mama, mpaka kwa watoto wanakuwa afya zao si nzuri, kwa sababu ndani watu hawana furaha, hawana mapenzi. Kwa hiyo mtoto hata akilia mama mama, toka hapo nenda kwa babako, toka hapo. Akienda kwa baba, baba nenda kwa mamako. Haya, mtoto mpaka afya yake inakuwa si nzuri, kinakohoa kohoa kitoto, nakohoa kohoa, nenda huko kwa mamako, na mimi sikupendi wewe, sura moja na mamako, nenda huko. Watu wanaishi hivi. Haya ndo maisha, haya si maisha. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, tutawapa maisha ya tabu. Ndo hayo. Nasemaje? Hatujesha mambo mengi, lakini naambia muda umeisha. Bado kwenye usafi hapa kwa wanaume tushataja, na mwanamke vipi awe safi, na mwanamke akiwa mchafu ni balaa, na mwanamume akiwa mchafu vile vile ameharibu ndoa. Kwa hiyo ili tuwe wazuri lazima tuwe wasafi kwa yote, tukae tatizo tuondoshe uchafu. Maneno, tabia, uadilifu ndio usafi. Uadilifu una wake wawili watatu, hukukatazwa mmoja kumpenda, hukukatazwa wala si dhambi. Tena tunaambia wanawake msitubabaishe. Akatokezea mtu ana wake wawili watatu, ukampigia kelele, mke mwenzangu unampenda sana, si dhambi. Unasema hivyo hivyo peupe, si dhambi. Tatizo uadilifu ukiwa haupo, hapo ndio itakuwa dhambi. Lakini kumpenda zaidi ya mwingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mitume 124,000. Kwenye Qur'ani kataja mitume 25. Sawa? Kipenzi wake zaidi nani? Ina maana Mungu si mwadilifu. Hili halikuwa kwa Mungu tu, yatokezea hata mwanadamu akapenda zaidi ya chengine. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema madhalimu wanapenda madhalimu wenzao kuliko wanavyonipenda mimi. Lakini alipotaja waumini alisemaje? Walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Kwa hiyo na waumini nao wamechagua mpenzi wao zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu ana kawaida ya kupenda chengine dhidi ya chengine, na ndio maana wakawekwa wawili watatu. Na mwanamke je, atakuwa kaonewa? Hakuonewa. Kwa nini? Na yeye atakuwa anapata. Mwanamke anapobadilisha hedhi yake, mume anakuja katika hali nyingine, ndiyo mumbile lake. Anapobadilisha ile hedhi yake akiwa tohara, mume anakuja katika hali nyingine. Kwa hiyo wao kwa upande ule, kwa sababu wao wanajulikana ni watu wa kizazi, hawawezi kutuchanganyia mambo. Lakini sisi tunaonekana na sisi ndo wapendaji zaidi wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa, mapenzi ya wanaume zaidi yamefikia wapi? Hawa watu wanaotajwa ni watu wanaume vigogo, wanapenda zaidi wanawake. Lakini iwe kwa haki, kupenda wanawake kwa haki si vibaya, sawa? Ukimpenda mwanamke kinyume ya haki ndo vibaya. Kwa hiyo mwanamme amewekewa penzi lake papatiko kumpata mwanamke, na mwanamke bila mwanamme hawezi kuishi, na mwanamme bila mwanamke hawezi kuishi. Tukisema hawezi kuishi si kama hatoishi, lakini maisha yake hayatokuwa ya furaha, hayatokuwa na raha. Peponi ilikuwa inatosha waingie wanaume mbali wawe na pepo yao, na wanawake ili wawe na pepo yao. Lakini Mungu ndo mjuzi zaidi, kwa nini akawaingiza wanawake tena ndio wengi ndani ya pepo kuliko wanaume?
Kuonyesha kwamba umarudufu wa mwanamke, na mwanamke ni mtu muhimu sana kwa mwanamme. Sawa, sio mtu mpumbavu mpumbavu, ni mtu muhimu sana kwa mwanamme. Ndio maana wakafanywa wawe wengi. Kitu kikiwa kingi maana yake unakihitaji. Kingelikuwa hakihitajiki kingekuwa kidogo tu. Kwa hivyo hata ndani ya ndoa wamefanywa wawe wengi kwa sababu tunawahitaji kwa njia ambazo zinakubalika. Kwa hiyo hapo tufikie hapo. Lakini kwa kweli ndoa nyingi zimekuwa chafu, ndoa nyingi zimekuwa mbaya, maisha mengi yamekuwa katika hali mbaya. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwa hakika huyo tutampa maisha ya tabu kama mtu hana mapenzi hata ya ndoa. Si kwamba kwa sababu ya nini tu kukataa utajo, hata mwenendo wa ndoa ndani ya nyumba ina maana mtu kakataa utajo. Kwa hiyo kumpenda mwanamke mwingine dhidi ya mwingine si vibaya, kwa sababu wanawake wanashindana na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotaka. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu washindane katika mambo ya wema bwana. Zaidi wanaume tunashindana katika mambo ya wema kwa wake wengi, halafu tukawaadilifu. Hapo mwanamume kakushinda mwanamume mwenzio bwana. Kama wewe utakuwa na mke mmoja tu, akawa yeye ana wengi halafu mwadilifu. Na mwanamke vile vile atashinda kwa wanawake wenzie, ikawa mumewe yeye ana wake wengi, halafu yule mwanamke na yeye akawa mwadilifu, akawa akatulia, hana matata, kwa sababu ndani ya uadilifu si mwanamume tu kuwa na wake wengi ndio awe mwadilifu, na mwanamke aliyeolewa na mwanamume mwenye wake wengi pia naye anahitaji uadilifu. Na mwanamke mwingine uadilifu wake ya kwamba mumewe awe na mke yeye peke yake tu basi, akiongeza mwingine uadilifu unaruka. Linatafutwa gari la punda lije chukua makabati, wanaitwa masharobaro, suruali zimoumu, wanaenda kuulizwa kabati langu linaingia, atalijuaje na hajaliona? Leo nahama, kashanchafua nahama. Hujahama wewe, utahama kwa jeneza bado, tahama kwa jeneza na hurudi. Unahama umo, lakini akipita pahala la kuona tena mwehu. Fanya mchezo na Mungu wewe, ukaikatae nuru, ukakatae rehma. Hujui kama ndani ya ndoa mna rehma, hujui kama ndani ya ndoa mna nuru. Kwa upumbavu wako tu wa nusu darasa au hamna darasa kabisa. Ala, kwa kushawishiwa shawishiwa. Lazima tuwe pamoja bwana, tuwe makini, tusiwanyanyase wanawake na wanawake wasitunyanyase sie. Tunasema hivyo hivyo, hatutaki kunyanyaswa na wanawake. Ukikubali kunyanyaswa na mwanamke akakunyanyasa, shauri yako, utageuka kama kigari cha hospitali kinogawa dawa, kipite dawa wodi hii wodi hii, pelekeshwa mbio babio mtu mpaka wakati mwingine mtu ukosi wa shati umesimama hivi, habari hana, na huo ukosi umesimama na shati kageuza, habari hana. Anafika mpaka sokoni, samaki kiasi gani? Tena anaambiwa sitaki uniletee tonge kwa tonge hapa, lete samaki wa kipande hapa. Lakini kumbe wako wanawake waadilifu, wanamjua mumewe, saa hizi pesa anayo, saa hizi hana, tonge kwa tonge kwenda mbele. Ndio linapigwa kwenye kisambu lile zuri, linapigwa na hiliki lile, oh, murua, subhanallah, piga tonge kwa tonge. Ukimaliza bibie, labeka bwana, fanya mchezo ni labeka iko pale pale, labeka bwana, subhanallah. Hebu njoo kidogo. Wengine wanaona choyo kule majumbani, wakija wakatutembelea, wanakuta wake zetu tunaita bibie, labeka bwana. Ha, subhanallah. Utaona ajabu eti mtu anakwenda kwenye hija, kafika huko hija anaitikia labeka, kuja huku akiitwa na mume hataki kuitikia labeka. Na kuja babake Bakari eti kenda hija huyo, tikia labeka we. Haya ndo maitikiaji yetu haya. Mwanamume akikuta mwanamume mwenzio itikia labeka, mtoto itikia naam. Naam sio maitikio bwana. Naam, umefahamishwa kitu, umeelekezwa Kiarabu, umefahamishwa kitu, ndio hiyo lugha inakuja kwamba naam, naam. Umefahamu? Naam. Umeelewa? Fahamtu? Naam. Umeelewa? Fahamta? Naam.
Nimeelewa. Hii ndio inakuja. Lakini mtu utasikia labeka, anataka akaitikie kwenye hija tu. Basi. Labeka Allahumma labeka, akiitwa na mkewe, nakuja mamake Juma, na huku itikie labeka bwana we. Haya ndo maitikio yetu. Nafikiri tutakuwa pamoja inshallah. Naomba Mwenyezi Mungu atuongoze. Sisi wote ni wakoseaji. Mimi nazungumza hapa si kama malaika nitakuwa sikosei. Sawa? Lakini tunajitahidi kupelekeana katika hali. Wanadamu tuna sifa kusahau, kukosea, sawa? Hii yote ni katika mambo yetu. Lakini ukirekebisha ambapo unajua umekosea si vibaya. Ndio inavyotakiwa hasa. Kwa hivyo sasa turekebisheni majumba yetu mabwana, hususan katika suala zima la usafi. Nafikiria hapo tumekwenda kwenye usafi kwa wanaume na wanawake. Vipi tufanye usafi? Sawa? Kinamna gani watu ndoa zetu tuzirejeshe? Maisha yamekuwa magumu, ndoa mbaya. Afya za watu zimekuwa mbaya, pamoja na mazoezi yanofanywa ya kitambi noma. Ukitizama kumbe ndoa tu. Mazoezi yote ya kitambi noma, ndoa tu. Hao wanazungumza hivyo washakimbia kwa waume zao, ndio wamejitia kwenye mazoezi. Vyombo hawakoshi majumbani, mazoezi. Na mwanamume kaka, mke wangu kaenda mazoezi. Mwisho anaulizana, mke wangu lile treki langu unaloea. Hapa ndo pana ndoa hapa. Wanauliza watoto, mama nyie mama yenu kavaa treki yangu alipotoka? Baba kavaa lile la kijani. Kashavaa mama huyo. Huyu mama kweli huyu. Huyu mama kisima. Huyu kisima ukaingie tu uzame basi. Huyu anafaa kuwa mama watoto huyu. Tukiwaambiwa anakasirika, kasirikeni mpaka mfe. Mungu anakasirika zaidi kuliko nyie mna. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu.